Okay, kitu ili happen hivi, tulikuwa TikTok live. Then I received a call. Usually I have several phones at my disposal. Na by the way, wamechukua Samsung Ultra S21 yangu na iPhone 11 Pro. I need them back. So I usually have this phones. Ndio wasi wakikucall ama msee anataka kupatia token of appreciation, you always have your eyes on. So nikapigiwa simu, it was in Samsung Ultra S23. I have to confirm this. Kapigiwa simu na msee akaniambia ni nini? Eh bro, manze kuna noma. Nikamuuliza noma ni gani? Na nilikuwa live on TikTok. Kaniambia mzee wangu ako 62 years old. Which was true. Ako 62 years old na kuna huyu jamaa amemweka kwa show yake ambapo babangu anafanya vitu ambavyo kidogo havifurahishi. Nikamuuliza babako ni nani na ni msee gani? Kaniambia ni Pastor Show. Kuniambia Pastor Show, initially Pastor Show alikuwa ameweka hapo kipindi, ameita jamaa fulani eti Julius amekufa. Julius hajakufa, ako hai. Na hata funny enough, hawa actors wao ndio wanatuambia ni aje nilipiga hapa show moja fulani alafu sikujengwa vizuri. So sisi tukaconfirm Julius hajakufa kwa kuona kwamba kwa video Julius anaonyeshwa kichwa imekatika na kichwa bado iko. Nikaonyeshana kichwa alafu mikono zina move vidole. Na apparently alikatwa kichwa a week ago, 2 weeks ago. So si ndio nikauliza, how come bado mikono zina move 2 weeks ago, hakuna damu kwa shati yeyote ya kuonyesha shingo ilikatwa? Kwa sababu unaona kama mimi nilipigwa hapa shati langu lote lilikuwa imejaa kwa imejaa damu. Hebu niletee shati. Iko hapa hivi. Shati yangu yote ilikuwa imejaa damu. Na hiyo ni kupigwa tu. Lakini Julius kwa Pastor Show nilipigwa na stand ya kamera.
Ulipigwa na nini?
The metallic one.
Ya wao ndo walikuwa nayo ama yako?
Yangu hii kubwa hii. Unajua mimi sipendi vita. Kwa kweli sipendi vita kwa sababu nilikatwa mishipa kwa sababu ya ngumi. Unakatwa mishipa. Sikuwa nataka kukatwa mishipa. Alafu bado kuna ile code of conduct kama mtu wa media, why are you fighting? Are you a boxer? Eh? Naelewa. If kama umekaa mkudu sema military work, do military work. Kama umekaa mkudu hii nimesema nitaweka hivi kila saa itakuwa inanikumbusha Pastor Show. Unaona? Ili ni shati langu, ili damu. Na nikupigwa tu kidogo. Okay? Damu inamwagika.
Pigwa hadi ushonwe, hiyo ni kidogo.
Ah, kwa mwanaume ni kitu kidogo, sio kitu ya kulialia hapa. Kama ingekuwa ni mwanadada tungesema tofauti. Unaona? Lakini nilipigwa serious, niliambiwa sijui iko 1 centimeter deep na 4 inches wide. So ni kitu ambacho kiliingia na nikaambiwa kwamba niko na mild brain damage.
Wow.
Imeandikwa kwa kijikaratasi cha daktari. Hiyo yenye nafasi niende nichukue nayo P3. Imeandikwa hapo niko na mild brain damage. Alafu kuna vitu zingine madaktari wanaandika hapo 4 over 7, sijui hizo ni nini. Kusema kweli sielewi. But the reason as to why Pastor Show chose to do this ni juu ya huyo mzee. Huyo mzee kijana yake ndo alinipigia na niko na messages hapa, wale wataweza kuzoom, niko sure wataona. Nilipigiwa mimi simu, sikujipeleka.
Hii scene ili happen wapi?
Ili happen Lucky Summer.
Okay. Saa ngapi?
Yes. Lucky Summer around 6. 6.
So it happened immediately after you
After I finished shooting my videos, kuna huyo jamaa wa handler wa Pastor Show anaitwa Joshua, kisi fulani hivi mweupe. So Joshua ndio walikuja na nduthi wakaanza kuturotate.
Walijuaje mko hapo?
I think they were, Truth Watchdog akiwa mahali utajua unahitaji kuambiwa.
Lakini wewe unajua pia unless juu mlikuwa live.
Tulikuwa live number 1.
Do you do your investigation chini ya maji sana most of the time?
Yes. So number 1 tulikuwa live. Wakat notice, but even tulipata actors wao bado wengine wako kwa scene, wako kwa barabara.
Wako hapo
So I think they're the ones who actually snitched on us. Kina Truth Watchdog wako huko.
Wako.
Nimemuita victim, Pastor Show victim, ukimwona hapa mnionyeshe.
Labda
Pastor Show.
Research.
ulijaribu kufight back kama.
Hey, mwanaume lazima upigane bwana. Kwani utakaa tu chini upigwe kama mama? Ya niliwapiga, walikuja wanne. Wa kwanza ilikuwa huyo Joshua na vijana wengine wanne hivi ma Gen Z, wakakula beating vibaya sana wakatoroka. Hata iko kwa YouTube live.
Mhm.
Iko kwa YouTube.
Tulikuwa live like for 2 hours hivi.
Yes, if you can remember.
Karibu 2 hours, yeah.
Yeah. Na iliokota, alafu after phone imewekwa kwa simu bado kwa mfuko ilikuwa bado na collect information. But hata ukiangalia hapa, mimi si mtu wa kupigwa bana.
Na hizo simu zilienda aje? Walikupiga ndo wakakunyang'anya?
Wakachukua simu.
Walikuwa wanne.
Mhm.
Nikawalima. Hiyo recording ilikuwa na happen simu zangu zikiwa kwa mfuko.
Mhm.
So after wameepa, wakaenda wakaitana rende. Sasa magunzi.
Ah.
Sasa wazito kama mimi kwa mimi.
Mhm.
But msee, yani ilikuwa solo.
Wewe ulikuwa peke yako? Okay.
Walikuwa watu kama 8 10 hapa.
Sasa kitu ilifanya nikalemewa ni huyo Joshua alichukua stand after kuona na pin mawaida wake,
Mm. Mhm. Mm.
Mhm.
akachukua stand kukuja.
Mm.
Yani hata siku notice, nilisikia tu pa ndio imenichapa hapa hivi, nikaanguka chini. Sasa
Mhm.
Mm.
kuanguka chini ndio wale wase pia wakapata chance ya kunipiga mangumi kwa mambavu wapi wapi.
Mm.
Ya, lakini alinipiga na stand nikazima. By the way, nilizima like kabisa, nilianguka flat.
Mm.
Ushaiona?
Ulizima, ulikuwa uliona umepanda huko? Ulifika wapi karibu gani?
Niliona blackout immediately.
Okay.
Like tu giza shwa.
Mm.
Najisikia niko chini.
Mm.
Aha.
Alafu nasikia asa wanaongelea mbali.
Mm.
Nilikuwa nasikia wanaongelea mbali. So kuamka hivi hata ile mkono bado huwezi, yani nataka kurusha lakini haina ile, yani sina strength.
Huwezi, una nguvu. Mhm.
So brongo akanishikilia nyuma, niko na brongo mdogo akuja akanishikilia na kaniweka karibu na mti.
Mm.
So mti kanipatia support ya mgongo.
Mhm.
So zile simu zote zenye nilikuwa nazo mbili walikuwa washachukua.
Mhm.
Hizi ilikuwa backup na brongo ndo alikuwa ameshika.
Mm. Mhm. Okay, so Watchdog, unajua najua watu wanakwanga very keen. Mwanzo umesema ulikuwa peke yako, hapo umesema bro alitokea wapi ndo
Yes.
Mm.
No, peke yangu in terms of fighting, I was fighting alone.
tusiconfuse watu. Okay. So they were there but
Hakuwa anakusaidia.
No, they were not fighting because him, he was holding actually most of our gadgets.
hawakukusaidia. Mm.
Mhm.
Okay?
Mm.
So him kwenda kufight, that would have exposed him as well.
Mm.
Na vitu zingeenda
Mm.
Oh.
most.
Mm.
Okay.
Naona?
Mm.
So that's why singetaka apigane.
Mhm.
Though tungekuwa wote kwa scene like Philip, Maganji and I, game ingekuwa tofauti.
Mm. Mm.
But Philip was not present.
Mm.
Maganji was holding my gadgets, most of them.
Mhm.
Mm.
Juu nilijua hapa kataharibika na katanuka, so nikamwambia, kukiharibika sana bro, wewe nyoosha, mimi ni baki, because at the end of the day ni hiyo content tumekaa kuchukua.
Mm. But mm.
Unaona?
Mm.
So that was the problem.
Mm.
He couldn't like fight them and at the same time protect our gadgets.
Mhm. Mhm.
So the two that were in my phone, ile walikuwa na force, tunataka hizo simu, na ilikuwa tu direct like we want the phones.
So their intention was they wanted your phones.
I don't think it was as the phones per se, the goons walikuwa wanataka phones ndio,
Mo alitaka kukuua.
Uh-huh.
lakini Pastor Show the channel.
Okay.
Unaelewa?
Mm.
So alikuwa anataka delete.
Juu ile channel ikideletiwa ni hivyo, lazima uanze
Mm.
Oh.
scratch.
Mm.
So they were two parties interested in two things.
Mhm.
One's the channel and the other one the phones, of which zimeenda.
Mhm. Mm.
But I am sure in one way or another nitazipata.
Mhm.
Hata kama sitapata hizo real, nitazipata.
Mm. Mm.
Na okay.
Yeah, so the two phones are gone.
At what point waliacha kukupiga? Nini ili happen ndio waache, ama they thought maybe umekufa?
Walidhani wameniua.
Oh.
Mm.
Walidhani wameniua.
After you collapsed.
Ya juu nakwambia nilipigwa hapa. Sasa unajua ile unajishikilia na unasikia akili na ina lose nini, ina lose balance.
Naenda. Mm. Mm.
Mm.
So ndio nikaanguka flat.
Mhm.
I think hapo wakaona wamedu kitu noma. But funny thing in Lucky Summer, watu walikuwa wamejaa pale na walikuwa wana view.